Habari yako fundi?
Nzuri sana.
Yes. Hii, nakwambia bwana nimekumiss. Unaelewa?
Hata mimi.
Yaani tumepitana barabara pale juzi nikakumiss hivi. Shwa.
Unajua hata sijui ulikuwa na shughuli gani, sababu niliona hata ni kama uko sawa, ni kama hauko sawa, yani tu yani vile vile hata nikusalimia tu nikaona tu ni kama hauna shughuli, nikashindwa iko nini?
Mimi? Eh. Ah! Eh. Unajua nilikuwa na kasoro kidogo. Nilikuwa nimeongea na mafadhelas fulani hapo, kaniambia bro kuna shida.
Shida gani?
Nilikuwa na shida by the way. Na unajua wewe ndio unaweza tatua shida zangu. Umekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu.
Eh, hapo ni ukweli.
Niko na shida hapa kwa akili. Waliniambia kuna waya imekatika hapa. I think ni uzi.
Wapi?
Uzi imekatika kwa kichwa. So nikaona the best thing it is to come, it is to fundi, it is you to come, it is shona me sure so that it can connect the medulla of Langata well.
Excuse. Excuse.
Yes.
Unaongea habari ya kofia imeraruka ama unaongea habari ya akili?
Unajua kiatu ni ngozi ya mnyama. Si mnyama ni mimi binadamu si ni mnyama.
Maana
Ng'ombe si ni mnyama. We are all mimi we are tuseme cow is an amphibian, mimi ni reptile, kuna mammals, so mimi niko kwa hiyo category.
an amphibian ni nini tena? Unajua hii kazi haifanywi na wale watu walikuwa wamesoma.
Sasa baada unajua mimi nilitoka tu form 2 nikaingia form 4 direct juu nilikuwa na ndevu. Hata sasa nimenyoa. Sasa niko na shida moja. Sasa hiyo shida ya kichwa hapa, unaona hapa? Waliniambia kuna shida kuna uzi imekatika ndani. That's why nimekuja kwa fundi juu najua anakuwa na hizo uzi za kushona viatu. Na juu mimi ni ngozi unishone. Unaelewa? Are you not getting me? Si ndio? Yes. Are you not right? You are not working properly your head. Yes. Hapa sasa. Mahali hapa tu. Lakini hii side nyingine. In the right medulla of Langata hapa kwa kichwa.
Kijana,
Yes.
kijana,
Kijana, yes, mzee.
baba,
Eh.
hapa ni kwa viatu.
Si ndio sasa nimekuja unishone kichwa, niko na shida hapa. Sasa watu wameniambia, unajua nimeenda hadi kwa dispensary nikifikiri ni kichwa ilikuwa inaniuma. Nikaambiwa kijana, kichwa yako si mzuri. Na kichwa yako kuna waya imekatika. Kuna fundi mwenye aliniambia hivi, fundi wa stima. Akaniambia kichwa yako kuna uzi imekatika.
No,
Ndio nimekuja kwa fundi unishonelee.
alikosea. Hii kichwa kama ni kichwa inatengenezwa hospitalini, si hapa,
Eh. Sasa si mimi najua wewe ni fundi na mimi najua unaweza tatua shida.
si hapa. Hapana, hapana, hapana. Kijana, tafadhali, eh? Nakuomba usinipotezee wakati, mimi niko busy na kazi yangu. Wewe enda hospitali.
Ah, fundi unataka pesa ngapi? Nitakupea pesa unishone kichwa.
Ah, hapana, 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 mimi sishoni kichwa.
Si unaona kata hospitali unashona kichwa. Ndio mimi najua unashonesha na bei rahisi.
Ah, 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 hapana, hapana, mimi na hapana, hapana.
Chora hii kichwa yangu bwana. Ha, sitoki hapa.
Kijana, wewe wacha kunisumbua tafadhali.
Sasa
Wewe enda.
Nini si uzi kwani
Hivi vijana ni bagi inasumbua mwanini? Wewe nakwambia uenda, unaenda kabisa.
uzi ni shilingi 10 nishone tu.
Wewe enda, wewe enda, wewe enda.
Ha, wacha ikae.
Enda kabisa.
Kata.